Refresh.
What's up, beautiful people? Once again, kwenye Refresh Wasafi TV. It's another productive Monday and we got Bahati all the way kutoka +254 Kenya on Refresh Wasafi TV. And kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu kutoka kwako kama mwanamuziki, umekuwa na tabia, naweza nikasema, kufanya sana kolabo na wasanii wa 255 Tanzania, lakini specific kutoka lebo ya WCB. Tumeona ulifanya kazi na Rayvanny, ukafanya kazi na Mbosso. Why is that?
Sababu WCB kwangu ni kama nyumbani na wamekuwa watu, nitasemaje, hata mtu kama Tale ni mtu ambaye wakati nina tatizo na feel I need to share with a mature person, huwa nampigia na ako willing sana kuni advise. Kuna wakati Tale ananiambia nikuje Nairobi tuonane, au unajua, au utakata tiketi uje Tanzania, we need to speak one or two things. So si mambo tu na kujuana na wasanii, lakini ni ile unapata watu wanakuwa kuna uzazi fulani, and I really respect that.
And by the way, speaking of collaboration, ulishawahi kufanya kazi pamoja na Aslay, lakini haikuenda kama vile ilivyotakiwa kwenda. Nikizungumzia kwenye masuala ya promotion, you guys hamkuipromote kabisa ile ngoma and we all saw that. First, I wanna know ulichukuliaje hiyo situation, but also I wanna know kitu gani ambacho kinakukera sana kutoka kwa wasanii wa Tanzania.
Siwezi sema mtu mmoja akikosea ati wote wamekosea. Personally sijafanya na msanii wa Tanzania yote nikafeel amekosea. Isipokuwa of course Aslay alijaribu kuleta ustar. Sijaiongea popote. Sijaiongea hilo jambo. Alafu bro, I'm the ghetto president. I command my following, I command my people and I respect pia kuna following yake Tanzania. Kwa hivyo when you do a song with someone, lazima ujue kujileta chini. I've learned to humble. Unaelewa? Nikidili na msanii yote naheshimu following yake, lakini nimezoea kuhumble, lakini lazima pia aheshimu. This is Bahati. This is the Eastlands most beloved.
Kwa alikuwa anakuletea kuvimbia, eh?
Ile ni nyimbo tuliifanya kabla hata hatujafanya yangu na Rayvanny. Alafu unaona ni nyimbo tulitoa one year later, which was not the plan. Sasa mimi nilikuwa nishasonga na mambo mengine. Yeah, so it did not work for me. Yes, but it was a good song.
But also tumzungumzie wifi yetu ambaye anakuwa ni sister yenu Tanasha Donna, ambaye we know alikuwa ni model, presenter, lakini sasa hivi tumeona amejoin in kwenye muziki. Ukiwa kama mwanamuziki pia ambaye amekukuta kwenye industry, ulichukuliaje the fact kwamba Tanasha amejoin in na kufanya muziki? How did you Kenyans react to it?
Of course Tanasha alishock watu kidogo, and alishock watu kidogo, but she was good. Unajua tuliona the hidden talent na tunaona the Chibu effect. At least. Inaonekana kuna moto Diamond aliwasha. So we are proud.
Speaking of Kenya, obviously wewe hatuwezi kukuacha hivi hivi. You're coming from +254 Kenya. We need to ask kuhusiana na ile issue ya Jaguar ambayo ilitokea kuzungumzia kuhusiana na wasiokuwa wa Kenya waondoke nchini and many stuff like that. Ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu aliongea kwake. Wewe kama Mkenya, not only that, lakini kama msanii mwenzake, what's your take?
First sisi ni mandugu, and I think kitu ambacho even Jaguar alikuwa ana accept is one of my great friends. Ni pia, ako na big following in Tanzania. Pengine naweza nikamtetea niseme ni hisia zile, unajua ile wakati watu wanakushangilia pengine unaongea kitu ambacho pengine alikuwa kwangu alikuwa anamaanisha the Chinese community, you understand? So I think pale kwa nini anahitaji aje tena afanye hiyo explanation vizuri. Hatutaki vita kati ya Wakenya na Tanzania, you understand? So something pengine ata come out clear.
very soon.
But also Bahati, kuna zile dread zako ambazo uliziweka hapa juzi kati and the internet was all over you. Kila mtu alikuwa anakurushia maneno negative negative, including your wife Diana. How did you feel about it? The fact kwamba umebadilisha your hairstyle and kila mtu alikuwa anazungumza negative about it.
Of course I was very disappointed because nimekuwa hivi miaka 6 sasa. And watu jameni, social media, you have to accept change. Lakini you know the fans are the bosses. Nilibidi ninyoe. Sijui, lakini nimeweka dread zangu. Kuna siku nitarudisha.
Refresh.